Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Ni wakati mwafaka wa mwendelezo wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota ambapo vinajiri kwa wiki mara tatu. Kwa wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu, karibuni muweze kujifunza elimu mbalimbali za nyota, tafsiri za ndoto na mambo mbalimbali, jinsi ya kuweza kumrejesha mpenzi wako. Kama mpenzi wako amekuacha, basi utatupigia simu au utafika ofisini kwetu kwa ajili ya kupata mafusho na mambo mbalimbali ya kuweza kumrejesha. Siku ya leo nataka kuzungumzia kwamba vipo vitu vingi ambavyo vinaweza kulinda nyota yako. Watu wengi huwa wanauliza maswali, nitafanyaje ili nyota yangu isiweze kuharibiwa au niweze kuilinda nyota yangu? Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo vinaweza kuilinda nyota yako, japo kuna majaribu mengi na mitihani mingi katika mzunguko wa dunia. Vitu vipo vingi vinavyoweza kulinda nyota yako isiharibike wala isichezewe katika mzunguko wote wa maisha yako. Na siku zote mtu ambaye nyota yake haiharibiwi wala kuchezewa ovyo ni mtu ambaye anafanikiwa bila vipingamizi vyovyote, na kwa kiasi kikubwa sana. Hata kama atakutana na misukosuko mingi, huweza kuhimili na kuweza kupambana nayo au kufanya mambo yake kwa amani na vitu vyake vingi huenda sawa. Angalia matajiri wakubwa wengi, mtu huenda sawa, mambo yake huenda sawa. Hawezi kuigusa, mtu hawezi kuigusa nyota yoyote ya tajiri aliyoko mkubwa, kwa sababu nyota yake wala huwezi kuisogelea wala huwezi kwenda kumpindua wala kumharibia mambo yake, kwa sababu ni mtu ambaye anajua jinsi ya kulinda nyota yake na jinsi ya kuiweka nyota yake juu katika utafutaji. Na ni sio rahisi mtu kwenda kumharibia mambo yake tajiri mkubwa wala kwenda kuigusa nyota yake. Mara nyingi huyashinda majaribu hayo. Bila hivyo huwezi kufanikiwa jambo lako, au unavyofikiria huwezi kuyafanya yale mambo yako, au mipango yako yote unayoweza kuipanga haiwezi kwenda sawa. Hizi ni njia ambazo pia mtu yoyote anaweza akazitumia ili kuweza kulinda nyota yake. Unaambiwa safisha nyota yako mara kwa mara uwezavyo na kuipandisha kila mara. Usichoke kuisafisha nyota yako na kuipandisha nyota yako. Soma sana madua muda wote unapopata nafasi, soma madua ambayo unajua madua hayo ni kinga na madua ya kufungua riziki. Vile vile sali sana na kumuomba Mungu. Yaani sali sana na kumuomba Mwenyezi Mungu akuonyeshe maadui zako, na Mwenyezi Mungu akulinde na akupe malaika wema wa kuweza kukuangalia na kukulinda. Sali sala za usiku wa manane, yani usiku si tunaita usiku mkubwa. Sali sala za usiku mkubwa, utaonyeshwa maadui zako na utajua watu wote wanaokufuatilia na wanaokufanyia hasadi. Vile vile piga maombi makali kwa wale ambao wanajua maombi makali, piga maombi makali na kuomba ulinzi mkubwa ili uweze kulindwa na kuangaliwa katika shughuli zako. Toa sana sadaka zako kwa wenye uhitaji, yani toa sana sadaka zako kwa wenye uhitaji au mtu yoyote mwenye uhitaji au sehemu yoyote, labda ukiona familia, nyumba au mtu ambaye hapati chakula, yani riziki inakuwa ngumu, unaweza ukamgawia riziki yako au kitu chochote ulichonacho kumwezesha na yeye aweze kuishi. Kinga mwili wako kwa kadri uwezavyo, usichezewe. Yani kinga mwili wako kwa kadri uwezavyo, usiweze kuchezewa. Lakini katika kukinga mwili, angalia kinga ambazo hazina madhara na mtu yoyote. Funga mali zako zisiyeyuke katika mikono yako, wala kupotea, wala kuibiwa, wala kuuza uza ovyo. Manake mara nyingi nyota zinapochezewa na kuharibiwa, mali zinapotea na zinauzwa uzwa ovyo, na kuweza kurudi, ili uweze kurudi nyuma. Linda nyumba yako na mali zako kwa visomo na dua kali. Piga maombi makali au piga maombi kwenye mali zako na nyumba zako. Tembelea vituo vya watoto yatima na wajane uweze kuwasaidia chochote ulicho nacho. Usione aibu wala usijisikie aibu kwenda na kitu chochote ulicho nacho. Toa sadaka kwa wagonjwa mahospitalini kama una uwezo, au kama huna uwezo toa chochote kiasi ulicho nacho ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Safisha nyota yako na kuipandisha kila mara.
Hivi ni vitu ambavyo vichache nitaendelea kuwafundisha na kuwaelekeza vitu ambavyo unaweza ukavitumia ukaweza kupita katika maisha yako. Na ukiweza kufuatilia vitu hivi na ukavifanyia kazi utafanikiwa, lakini usipofanya vyote hivyo nyota yako itapigwa, itachezewa, itachafuliwa, itafungiwa riski au kuchukuliwa, itatumiwa na watu wengine katika manufaa bila wewe kujua. Wewe unayumba kimaisha, kumbe mtu mwingine anatumia nyota yako, utafilisika. Hivi ni baadhi ya vitu tu ambavyo vinaweza kukusaidia, ni vichache ambavyo ukivifuatilia unaweza kufaulu katika maisha yako. Ni mimi Mnajimu Kuluthum nilikuwa nikikuelezea vitu ambavyo vinaweza kuilinda nyota yako isiharibiwe wala isiyumbishwe wala isirudi nyuma. Kwa wale wanaotaka nyota zao ziende mbele, pia unaweza kupandisha nyota zako madaraja. Unapopandisha nyota yako daraja au madaraja, maana yake ni kwamba daraja la chini unaliacha unaenda juu. Na unapoenda juu kupandisha nyota yako, ina maana hutaki mtu yoyote akufikie, akuguse au akuharibie jambo lako. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Kwa wale wenye matatizo mbalimbali, basi watatufikia kwenye ofisi yetu iliyoko Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Kifuru. Tupo kila siku kasoro siku ya Ijumaa tu. Namba zetu za simu ni 0713 3409 48 na 0787 43 21 48. Namba nyingine ni 0765 40 74 33. Kumbuka watu ambao wanatumia simu zangu, wanatumia kuwatapeli watu kwa kutumia jina langu, bado wanaendelea. Hivi sasa hata wakipigiwa simu na watu kutoka nje ya nchi wakiambiwa wapigiwe video call wanakataa kwa sababu ya kuto kujua majukumu yao na kuweza kutumia majina ya watu katika kutafuta riziki zao. Lakini ipo siku watu wao wataumbuka. Iko siku moja tu tutamweka mtu mmoja hadharani na watu wetu waweze kumuona, kwa sababu malalamiko ya watu ni mengi. Watu wakipigiwa simu wanajiita Mnajimu Kuluthum, wanajiita Dr. Kuluthum, wanajiita Dr. K. Wakiambiwa nikupigie video call ili niweze kuonana nawe ana kwa ana, wanakata simu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuangalia kwa wale watu ambao wanapenda kufuatilia vipindi vyetu. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.